Kioo cha pili cha 16. Asante. Moja mara tatu, nne mara nne, tano mara tano, 12 mara 12. Asante. Sasa ili uweze kufaulu masomo yote lazima ujue hisabati. Ndivyo?
Ndio.
Naanza na nyie kwa somo la hisabati. Maswali machache. Tumesoma maumbo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Umeshasoma maumbo?
Ndio.
Kuna aina ngapi za pembe tatu? Aina ngapi za pembe tatu? Ndio? Ehe. Ya kwanza hii ni aina gani ya pembe tatu? Hii ni aina gani ya pembe tatu? Hapo?
Pembe tatu sawa.
Pembe tatu sawa, sio?
Ndio.
Jumla ya pembe tatu ina nyuzi ngapi? Ndio. Eh? Amepatia, amesema 90, amepatia?
Hapana.
Pembe tatu yoyote ina jumla ya nyuzi ngapi? Eh?
180.
Nyuzi 180. Pembe C ina jumla ya nyuzi ngapi?
60.
Nyuzi 60. Na pembe A ina jumla ya nyuzi ngapi?
60.
Aha. Sasa linakuja swali hivi. Linakuja swali. Hii ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, kama nakuuliza swali, nikakuuliza hapa 2y, unitafute thamani ya y kwenye swali hili, tafuta thamani ya y. Tafuta thamani ya y. Naomba mfanyie kazi hiyo. Thamani ya y, bado sijapata jibu tu. Naomba ufanye hiyo hesabu, naomba nipate jibu kwa haraka sana. Nani tayari kashapata jibu? Nani tayari kashapata jibu? Njoo, njoo, njoo wafanyie wenzio. Njoo, njoo mbele. Au kaka kwanza kuone mwenzio anavyofanya.
Andika njia. Swali letu hii ni pembe tatu sawa. Kwa hiyo hapa kama ni 2y, hapa ni 2, na hapa itakuwa 2y, na hapa itakuwa 2y. 2y jumlisha 2y jumlisha 2y sawa na 180 nyuzi. 2y jumlisha 2y jumlisha 2y sawa na 6y sawa na 180 nyuzi. Nagawanya kwa sita kila upande. Kwa sita moja, kwa sita moja, kwa sita moja, kwa sita 30. Y sawa na 30 nyuzi.
Amepata, amekosa? Hongera sana. Nitakupa zawadi, sawa? Ngoja nikupe zawadi kidogo. Nampa zawadi, sawa? Kwa kufanya vizuri. Na huyo amefanya vizuri pia, amejitahidi. Kwa hiyo utagawana hiyo 5,000 5,000. Sawa? Eh? Ngoja niwaeleweshe sasa. Ngoja niwaeleweshe. Sawa eh? Na nitakuwa nakuja mara kwa mara Kuwafundisha na wale watakao kuwa wanafanya vizuri, wanajitolea, wanakuja mbele, wanafanya na kuwa nawapa zawadi. Hii kama alivyozungumza hapa, jumla kuna nyuzi 180. Kwa hiyo kama ina maana kila pembe kama ni 180 na hii ni pembe tatu sawa, ina maana kila pembe hapa inakuwa na nyuzi 60. Yaani hapa ni 60, nyuzi 60, hapa ni nyuzi 60 na pale ni nyuzi 60. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, hata ningeweza kukuambia hapa nikakwambia labda hapa ni 3y, bado ungeweza kwa jibu rahisi kabisa. Ina maana kama ni 3y nimekuambia utafute 3y, ina maana 3y ni sawa sawa na nyuzi 60. Kwa jibu rahisi tu, kama ningekuuliza labda ni 3y, ina maana 3y sawa sawa na nyuzi 60. Kwa je, kama hizi tatu mara y ngapi ili uweze kupata 60? Ndio maana yake?
Ndio.
Kwa hiyo ungeweza kupata hata kwa kuangalia tu kwa macho. Na ndio maana nilianza na table. Uweze kujua hesabu kama table hujaihifadhi kichwani. Kwa hiyo nataka kuanzia leo table mwasumbue walimu kuanzia table ya kwanza hadi table ya ngapi?
25.
Eh?
25.
Nataka table ya kwanza hadi ya 25. Yaani nikikuuliza 18 mara 18 unipe jibu. Si ndio hivyo? Nikikuuliza 25 mara 25 ni ngapi?
625.
625. Kipeuo cha pili cha 625 ni ngapi?
25.
Kwa hiyo kwa hesabu hii ina maana hata ningekuuliza hapa 3y utafute thamani ya y. Ina maana y ingekuwa ni ngapi?
20.
Kwamba hii y ni ngapi? Kwamba y namba ngapi iliyofichwa ili uzidishe mara tatu upate ngapi? Kwa hiyo y ingekuwa ngapi?
20.
Nyuzi ngapi?
20.